Mimi naitwa Ginesi Filipo, natokea hapa Nyakato.
Ni mwenyeji wa hapa Nyakato.
Ndio.
Karibu sana kwenye studio za Upatanisho Radio.
Asante sana.
Na tumefurahi sana leo tuko na wewe. Tumekuwa na mwendelezo wa vipindi mbalimbali kujua shuhuda za watu mbalimbali vile ambavyo Mungu ametenda katika maisha yao kwa ujumla, na leo tumebahatika kuwa na wewe katika studio hizi. Tunaamini pia lipo jambo ambalo Mungu amelitenda katika maisha yako mpaka kuja mbele ya kamera hizi za Upatanisho Radio, Upatanisho TV, kuja kuzungumza na mamia ya wadau mbalimbali ambao wanatufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Tuanze na tukio ambalo lilikuwa linakusibu hapo mpaka leo hii umepata nafasi kuja kushuhudia madhabahuni kanisani.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza kuja mahali hapa.
Amen.
Lakini nilikuwa nina tatizo, nilikuwa nina shida ya changamoto ya kiafya. Hii changamoto ya afya ilianza mwezi wa pili. Mwezi wa pili tarehe kama za 20 na, lakini ile afya iliendelea kunisumbua hivyo. Nimeenda hospitalini, nilisafiri Tabora, kaenda huko kwa ajili ya vipimo, lakini ikaonekana siumwi kitu chochote ile isipokuwa na pressure tu na vidonda vya tumbo. Lakini mimi sikuafiki yale majibu, ikabidi nirudi huku Kahama. Nilipofika hapa nikawa nimeenda hospitali moja kama dispensary pale ziada, nikapima, lakini na wenyewe pia waliona hiyo pressure, lakini mimi bado sikuamini. Nikafika nikakaa, nikaona ile hali inafanyaje, inazidi.
Inazidi.
Nikawa nimeenda hospitali moja inaitwa Maeshi. Nilipofika pale nilipimwa vipimo kwa kina, lakini ikaonekana kwamba moyo wangu hausukumi damu vizuri, unasukuma damu kwa nguvu sana, alafu kuna mishipa ambayo inanyauka. Alafu vidonda vya tumbo na wenyewe pia waliviona. Lakini sasa jinsi wanavyonielezea moyo wangu unasukuma damu.
Ndio.
Lakini mimi mapigo yangu ya moyo napumua vizuri. Napumua vizuri, lakini kuna kichomi ndo kilikuwa kinanishika mkono wangu wa kulia. Kile kichomi ndo kilikuwa yani kinanikosesha amani kabisa. Kwa hiyo nikajikuta ambaye ni mtu nimepoteza amani moyoni. Lakini sikuamini kama ile pressure ni pressure kweli.
Ndio.
Nikajiuliza maswali mengi sana, nikasema hii pressure, hata kama ni pressure, mbona ipo kasi sana kiasi kwamba mbona mwili wangu unakuwa dhaifu kwa muda mfupi, yani nakuwa naonekana kama vile yani nimeumwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoteza furaha, nilipoteza kila kitu. Kwa hiyo nilivyotoka pale Maeshi, kuna kijana aliniona, maana nilipopewa yale majibu kwa ukweli nilitoa machozi.
Ndio.
Baada ya hapo yule kijana akanichukua akanipeleka kuna kliniki moja huko sehemu moja Nyahanga. Kufika kule walinifanyia check up ya mwili mzima. Kwa hiyo na wenyewe wakaniambia kwanza figo zangu tayari zimeshaanza kuchafuka, ini langu lina mafuta, lakini kuna mishipa pia inanyauka na moyo wangu unasukuma damu kwa nguvu. Kwa hiyo kuna damu ya mwili, kuna sehemu haizunguki inavyotakiwa.
Ndio.
Kuna sehemu inachelewa kufika. Sasa kama mnavyojua, ukipewa majibu ya kipimo cha moyo unajisikiaje? Kwa hiyo niliendelea kuwa dhaifu. Nikajua moja kwa moja mimi nafanya nini? Naumwa. Lakini nikawa najiuliza, kwa nini naumwa? Kwa sababu gani? Ni kitu gani kinachonisababisha mimi niumwe? Umeona?
Ndio.
Nikasema hapana, hapa cha kufanya. Roho nyingine ikawa inaniambia niende kwa waganga wa kienyeji. Lakini roho nyingine itaniambia, kwa nini uende kwa waganga wa kienyeji? Lakini kwa sababu mimi ni Mkristo na Mungu najua yupo. Kwa hiyo niliona hapana, siwezi kwenda sijui sehemu gani nikafanye nini, na wakati usoni kwangu kuna huduma naweza nikapata.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa wiki iliyopita nilikuja mimi hapa kanisani.
Ndio.
Wakadai kwamba waumini wamepewa ruhusa, wameenda kwa Mwakasege kwa sababu ni mchungaji mkubwa, wakajifunze huko.
Ndio.
Kwa hiyo nilimkuta baba mchungaji na mama mchungaji. Kwa hiyo walinipokea vizuri, lakini tulikuwa kama tunabadilishana mawazo. Waliniambia shida nini? Nikamwambia mimi sina amani, sina furaha, yaani sijielewi, naumwa. Yaani naumwa, lakini nina wasiwasi sana moyoni kwangu. Basi mchungaji akasema sawa, lakini leo hatuna huduma. Tukabadilishana mawazo na mama mchungaji ya kiroho na nini. Baadaye mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Lakini jinsi nilivyoingia kanisani hapa na nilivyotoka ni tofauti.
Ndio.
Nilikuja ni dhaifu, nilikuja ni mtu yani niliyepigwa, yani nimepigwa, yani ni dhaifu, sijielewi. Lakini nilitoka hapa kwa kweli, nilivyofika nyumbani usiku nilivyofika, kwanza niliondoka, kuna amani nilipata kabisa.
Baada ya kuondoka kanisani hapo.
Baada ya kuondoka kanisani nilipata amani, sijafanywa maombi wala chochote, ni vile tu maongezi, tukaondoka, mimi nikawa naenda nyumbani.
Na hapo hujafanywa maombi wala nini?
Lakini usiku nikalala. Nilivyoamka asubuhi nikawa natamani Jumatano ifike. Jumatano ilipofika, kwa kweli nilikuwa mimi mtu wa tatu. Nilikuta watoto tu na huyo kijana mmoja alikuwa anafanya maombi hapo madhabahuni hapo.
Ndio.
Mimi nikafika nikakaa, nikachukua noti yangu, nikaanza kuandika vitu ambavyo nahitaji kwa siku hiyo. Basi baadaye tukaanza mafundisho na mambo yakaendelea, nikasikiliza vizuri. Lengo kubwa la kuja kwenye kanisa hili, tuseme kwenye hii madhabahu, ni kumjua Mungu zaidi, kwa kuamini kuwa, kwa sababu sio kwamba simjui Mungu, Mungu ninamjua na tunajua tu kusali, lakini namna nilikuwa sielewi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Nikasema na ndio maana nafeli wapi, ngoja niende kanisani nikaelewe zaidi. Mchungaji huwa anaisoma Biblia na unaielewa, anatafakari neno na unaelewa.
Na unaelewa.
Sasa ngoja niende mimi nikapate vyote, itamana huku naenda kupata vyote. Hii hali sio ya mganga wa kienyeji wala hospitali. Na dawa walikuwa wamenipa za pressure, kwa kweli sikunywa, kwa sababu nilikuwa siamini kama ile ni pressure kabisa. Basi hiyo Jumatano tumejifunza, mchungaji akaomba kwa ufupi. Ijumaa mapema sana nikawa nimekuja hapa. Yaani mchungaji alipofika kwangu alinigusa tumbo langu. Yaani kuna kitu nilijisikia sijawahi kusikia kile kitu. Yaani nilihisi huu mwili wangu yaani umebadilika kabisa. Yaani nilikuwa nasikia baridi, nahisi vinyweleo vimesimama. Kuanzia ule muda sikuelewa kinachoendelea. Baada ya hapo nilivyoenda nyumbani nikalala asubuhi. Kwanza ule ule usiku nilipofika tu kulala kitandani, nikasema mbona naona huu mwili wangu kama umeachia.
Ndio.
Unajua wakati mchungaji ananiombea kuna kichomi huwa kilikuwa kinanishika hapa, lakini hiki kichomi kilikuwa kinahama hapa, kinakuja kinakaa kwenye nyonga, kinahama hapa, kinaweza kunichoma mgongoni hapa katikati, kinahama, kinaweza kuja hapa shingoni, lakini makao yake makuu ni hapa.
Ndio.
Lakini siku ile mchungaji amenigusa, kilitoka hapa kikaja kunishika hapa kwenye hili ziwa. Kwa hiyo yaani nilishangaa, nilisema kweli kwenye huu mwili kuna kitu ndani yake. Kwa nini hiki kichomi kimenichoma namna hii? Lakini baada ya mchungaji kuniombea, kile kichomi sijakisikia tena. Ile ganzi iliyokuwa inanisumbua huko kwenye miguu, yaani nilisikia nilivyoamka asubuhi, niliona kama tu hii miguu yani imekakamaa.
Ndio.
Yaani kama vile yani kuna sehemu kuna kitu kilikuwa kinaishi, sasa kimefanyaje?
Sasa ile sehemu, yani nikamwambia mtoto wangu, hebu nawa mikono alafu ufute kabisa, alafu uje unishike hii miguu. Binti yangu akanawa mikono, nikasema jifute kabisa maji, akajifuta, akaja kunishika ile miguu. Nikamwambia binti yangu, nimepona.
Haleluya.
Ile ganzi niliyokuwa naisikia inanitesa sisikii tena. Usingizi nilikuwa silali, sasa hivi mwili wangu umetulia, nalala. Nimepona mwanangu, Yesu ameniponya kabisa. Akasema mama, umepona. Nikamwambia viani, mimi siumwi pressure. Na hiyo ndio ilikuwa neno langu la kila siku.
Ndio.
Nasema mimi siumwi pressure jamani, yaani siumwi mimi eh? Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii, ameniponya na anaendelea kunitengeneza kabisa.
Kabisa.
Ninaamini kwa sababu sikuwa hivi unavyoniona.
Ndio.
Ungeniona hiyo siku ndio ungesema huyu mama kweli sio yule wa siku ile.
Nakumbuka Ijumaa nilikuona.
Yaani nilikuwa ni dhaifu sana, hata nikiwa natembea yaani ni dhaifu mpaka naongea barabarani, nasema Mungu, kwa nini mimi dhaifu kiasi hiki? Ndo hii presha niliyoambiwa juzi tu ndo niwe na ndo inizoofisha kiasi hiki? Mbona moyo wangu kama umepigwa, ni kama nashindwa. Kwa nini nashindwa? Nikasema hapana, suluhisho hapa ni Yesu peke yake.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuja hapa, nimekuja kumtafuta Mungu, Mungu aliye hai, Mungu anayeponya.
Haleluya. Amina.
Ninaamini naenda kuwa mtu mpya kabisa, kwa sababu hapo mnavyoniona nimepoteza kila kitu, alafu mashambulizi ndo yakaanza sasa.
Oh, haleluya. Umepoteza kile kitu kwa namna gani?
Yaani nimepoteza biashara zangu, nimepoteza ndugu zangu, nilimpoteza hadi baba yangu.
Sababu ya ugonjwa uliokuwa nao.
Yaani siwezi kujua ni kitu gani kilikuwepo ndani ya huu mwili. Umenielewa? Lakini nataka nikwambie, mpaka mtoto wangu niliyemzaa nilimpoteza na nimempoteza, ila kuna dalili ambazo naziona, yule mtoto kashaanza kunitafuta.
Amen.
Baba yangu ameanza kunitafuta. Kwa hiyo najua Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa kama maandiko yanavyosema kuwa tumtegemee Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Nilikuwa nimeshakubali hata kama nitaachwa na mtu yoyote, lakini nilijua Mungu yuko pamoja na mimi. Sasa kitu alichofanya kwangu, lengo langu niendelee, yani kiafya, yani mimi hamna siku ambayo siumwi, kila siku niwe naumwa. Mimi ni mjasiriamali, lakini sitamani kufanya hata ile shughuli nilionayo, sitamani kabisa.
Ndio.
Yani nilikuwa sitamani, lakini sasa hivi yani nasema ye Mungu, mbona unatamani sasa kufanya ile shughuli ambayo ninayo?
Ndio.
Nilikuwa sitamani kabisa kufanya kazi yoyote, natamani nilale hapo tu,
Utulie tu.
yaani nitulie.
Na hiyo pressure umekaa nayo kwa miaka mingapi hapa, ni muda gani?
Hiyo pressure sasa siwezi kujua huko nyuma kama nilikuwepo nayo.
Wewe ulikuja kwanza kujiona baada ya muda gani?
Mimi nimekuja kuona tu huo mwezi wa ngapi, mwezi baada ya sikukuu kupita Pasaka, ndo nikaenda mwezi wa 4, ila dalili za kuumwa zimeanza mwezi wa pili.
Ndio. Mwezi wa 4 ile.
Umeona? Lakini huko nyuma mwili wangu ulikuwa bado hauko sawa. Leo mzima, kesho naumwa, nikiamka nimevimba, uso umevimba, sina raha, yani hivyo. Lakini mwezi wa pili ndo sasa nikaanza kuumwa viungo vyote unavyovijua wewe, vyote vinaniuma. Sikukuu ikapita, ndo nikasema ngoja nikafanye vipimo.
Ndio kwenda hospitali.
Ndo nikaenda hospitali, ndo kufika ndo nikapima, ndo akaniambia mama, presha inakusumbua, unatakiwa uanze kunywa dawa.
Wakakuandikia dozi.
Wakawa wameniandikia na dawa kwanza nikakataa. Wakasema huwezi kukataa, inabidi uchukue hizi dawa. Nikasema hapa, ngoja nichukue tu hizi dawa. Nikazichukua zile dawa, lakini nikasema siwezi kunywa hizi dawa, sinywe. Kwa hiyo baada ya kupima na hapa Maeshi wakaniambia ni hiyo pressure. Nikasema mimi dawa siwezi kunywa. Huyo kijana Akasema mama, kuna kliniki. Akanipeleka kule, wakanifanyia check up na wenyewe wakaniambia kwamba huo moyo wangu sijui figo, ini na mafuta, vitu tu vingi, dalili nini. Nikasema sawa. Dawa 800,000, dozi yangu nzima kabisa mpaka nikae vizuri, 800,000. Nikapiga simu kwa watoto, watoto wakasema mama, basi chukua hii 200,000 ununue dawa baadhi. Nikanunua dawa za 150,000, dawa kama na 60 hivi, nikaongeza dawa moja ikawa 160,000. Nikaanza kutumia zile dawa kwa sababu nilikuwa nina kaimani na zile dawa. Niliona kama mwanzo zimefanyaje, zimenisaidia, lakini afya ya mwili ikawa iko pale pale.
Zimetibu.
Kwa hiyo ndo maana nikatafuta suluhisho.
Suluhisho hilo.
Suluhisho langu ndo kuja katika hii madhabahu.
Kwa hiyo ndani ya siku moja hali Mungu akabadilisha kila kitu, historia ikabadilika.
Yaani nilivyoombewa kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani niko vizuri kwa sababu nilikuwa kugeuka tu kitandani ni kazi. Nilikuwa naweza kulala ubavu mmoja mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Kwa hiyo nikiamka ni dhaifu, ni dhaifu.
Na ili kanisa ulijua kwa siku moja ulikuwa unaliona kipindi chote?
Ili kanisa huwa napita hapa naliona, lakini kabla kuna sehemu wakati nimefika hapa Kahama nilifikia nyumba moja maeneo haya hapa ya mwisho wa bajaji.
Ndio.
Lakini kuna wanachuo walikuja hapa.
Sawa.
Walitembelea kwenye hizi nyumba, walinikuta pale ndani nilikuwa nafua. Basi walivyonikuta tukawasikiliza, tukawakaribisha, tukawasikiliza. Binti yangu alikuwa amejifungua. Baada ya kuwasikiliza wakasema sisi tumetoka kwenye kanisa hili hapo, kwa hiyo karibuni sana kwenye maombi na vitu gani, unaona? Mimi nikasema sawa, lakini hata sisi tunaamini Mungu yupo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii huduma, siku moja tutakuja.
Kweli.
Wakasema asante. Nikasema lakini Mungu amewaleta ndani kwangu, binti yangu amejifungua, nina mtoto ambaye amezaliwa leo ni siku ya 4. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji maombi, lakini binti yangu alijifungua kwa operation, kidonda kinaleta shida. Kweli waliingia mpaka ndani na wakafanya maombi vizuri kabisa, wakaondoka. Lakini sikuishia hapo. Kuna binti yangu alikuja, kuna binti yangu ni mkorofi mkorofi sana. Nilimuita nikasema lazima uje uishi na mama yako. Akaja. Alivyokuja yule binti yangu nilimwambia usiende kanisa lolote, nenda kanisa hapo.
Ambapo ni kanisa hili.
Nauli yako ni miguu yako, nenda mwanangu, Mungu atakubadilisha kabisa. Akasema sawa. Akawa ananiaga mama anakuja kanisani, anakuja kanisani. Kuna kasichana kalikuwa kanakuja, lakini ni siku za nyuma sana, kama mwezi wa 12 hivi. Alivyokuja, akija nimetoka kanisani, nikaanza kumfuatilia kama anakuja kanisani, nikamwona ingi kanisani. Nikasema ngoja nimwache. Lakini sasa baada ya kuona na mimi sasa nazidiwa, nikasema hapana, siwezi mwenyewe, ngoja nikatafute msaada. Kwa hiyo sikuona kanisa lingine.
Hakika na Mungu amefanya ndani ya siku moja, amebadilisha kila kitu.
Nimekuja kanisani hapa, Yaani namshukuru Mungu sana. Yaani saizi nina amani, yaani moyo wangu una amani. Yaani amerudisha tabasamu langu kabisa. Sasa hivi hata nikiwa natembea, yaani najiona kabisa mimi ni binadamu wa kawaida.
Unawaambiaje sasa watu wengine ambao huwa hawaamini makanisa madogo, washazoea makanisa makubwa hayo, kwamba kule ndo kuna uponyaji, kule ndiko Mungu anakopatikana, lakini wewe uliamini kwa imani tu na ukafika siku moja na Pastor Madaraka, sio yeye, ni Mungu kafanya kupitia yeye. Mungu madhabahu ambaye anamtumia Pastor Madaraka, unazungumziaje hilo?
Kwanza kabisa watu wasiadaike na makanisa makubwa. Kwa sababu hata mimi nimetoka kwenye kanisa kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Lakini sio kwamba hawawezi au kule hakuna Mungu. Sijui unanielewa?
Kweli.
Kule Mungu yupo. Huyu huyu tunayemwabudu.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini namna ya mafundisho.